Ndio.
Ehe.
Wakati nakuja nilikusikia ukiimba Mayele, kafanya nini Mayele? Mimi sikuwepo.
MAYELE anafanya mambo ya ajabu sana. Kwa maana mimi nakuja huku inakuwa ni safari ya pili nakuja huku, nakuja kushabikia Yanga. Kwa maana mimi mtu wa Uvira.
Mmeshinda magoli 3-0 dhidi ya timu ambayo ilikuwa inaonekana ni ngumu sana kwa namna fulani. Yapi yalikuwa matarajio yenu kuelekea mchezo huu?
Yaani mimi nilikuwa nataka tu Yanga tu, Yanga tu ifunge kabisa. Hakuna mambo mengine. Mimi nataka Yanga tu yani.
Hebu muimbie kidogo Mayele tusikie, maana alikusikia unaimba.
MAYELE mtoto wetu bana pale jamais tupata, hata walete masase jamais tupata, hata walete bulende jamais tupata. Chacun pour soi papa. Hey.
Hiyo maana yake ni nini sasa?
Yani kila siku ndo tunafanya hivyo, ndo anga zetu hizo tunatengeneza tu Yanga.
Blaza yule yule Mayele, yani kama jini, yani akipotea hapa kaibukia huku. E bwana, si unaona alivyokuwa anachambua chui akaeka hapa, ngoja kwanza, kachukua jiwe kaeka hapa, kama angalia kipa, kipa anasema niko hapa, kapiga hivi ma he kabali baba, sio masiala baba.
Oh, na ile goli sio la kubahatisha. Ile goli sio kubahatisha kabisa. Kabisa. Yaani cha msingi limetengenezwa lile goli, sio la kubahatisha, sio kikikakala, njia zote zimeonekana. Watu wanadondoka tu ndani ya 18.
Alafu kuna wachambuzi
Tukutane next match.
wanaponda wanasema kwamba Yanga ifike hatua ya makundi, haifiki robo, wajipange.
Jumamosi hapa hapa.